Kwa majina naitwa Dr. Polinari Bukuku, nafanya kazi na THPS kama mkurugenzi wa eneo la kinga. Ninajua mahali pengi inafahamika sana huduma ya matunzo na matibabu, lakini kuhusu kinga jamii bado haijaelimika sana. Nafikiri mganga ametuambia hapa kuna huduma ambazo zinatolewa za PEP ambayo tunaita ni post exposure prophylaxis na PrEP ambayo ni pre exposure prophylaxis, kwamba hii moja mtu anatumia kabla hajafanya tendo, lakini au hajaingia kwenye hatari tayari, lakini anakuwa amekwisha jiandaa. Lakini hii nyingine mtu tayari ameshapatwa na changamoto, yani tunasema ameshakuwa exposed kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa nikianza kuongea kwenye hili eneo la PrEP, watu wengi sana wamekuwa wakipata changamoto, na tunajua kwenye jamii zetu kumekuwa na matukio ya kubakwa ambayo wengi wanakaa nyumbani, amebakwa lakini anakaa nyumbani mpaka anakuja kupitia labda polisi au watu wanakuja kujua kwamba yeye alikwisha kubakwa, nakuta muda umekwisha pita. Lakini huyu ni mteja ambaye alikuwa awahi kupata huduma kwenye kituo cha afya ambapo angeweza kupata PEP. PEP ni kwa ajili ya kumkinga asipate na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu yule mtu aliyembaka hajui hali yake. Lakini akifika hapa kituoni tunamhitaji afike kabla ya masaa 72 ndio aweze kupata hiyo huduma. Mapenzi na mtu ambaye hajui hali yake, pengine ilikuwa ni usiku, asubuhi anakumbuka, lakini anaogopa kuja kufuata huduma. Na wachache ambao wengine wanafuata huduma, kumekuwa na kutozwa pesa. Sasa mimi ningependa muiambie jamii kabisa kwamba upatikanaji wa hizi dawa za PEP ni bure. Hizi dawa zipo kwa ajili ya kuwakinga watu wasipate na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wizara na wafadhili kwa ujumla hawapendi kumkuta mtu alipitia hizo changamoto afu akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakati mwanzo tangu alipokuwa exposed kwenye maambukizi amekutana na mtu ambaye alikuwa hajui hali yake, lakini akaogopa kuja kufuata huduma alafu akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hiyo inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu inakuwa na gharama kubwa kumhudumia yeye kwa maisha yake yote, kwa sababu hizi dawa ni gharama. Kwa jamii mpate nafasi ya kuielimisha kwamba hizo huduma hazihitaji tu mtu lazima abakwe, lakini mtu anaweza akajikuta amepitia kwenye mazingira ambayo anahisi mtu aliyekuwa naye hamwamini kwa sababu hajui hali yake. Na kuna wengine pengine wanakubaliana hata kutumia kondom, si ndio? Kwa dawa ya PrEP yenyewe ina makundi ambayo yamebainishwa na wizara, ambayo ni makundi ambayo tunasema yapo kwenye tabia hatarishi zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hii haitolewi sana kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ninachowaomba waandishi wa habari, uhabarisheni umma wa Watanzania kuhusu huduma za kinga ambazo zinapatikana. Kwa bahati mbaya kwenye miradi tumejikita sana kwenye watu ambao wapo kwenye tabia hatarishi, lakini kuna watu ambao wapo kwenye jamii wa kawaida ambao hawajaingia kwenye hayo makundi, hawajafikiwa na hizo taarifa za huduma kinga. Kwa hiyo ni waombe nyinyi ndio muwe sauti ya umma, watu waweze kupata taarifa, na wanapopitia changamoto kama hizo wawae kwenye vituo vya afya waweze kuhudumiwa.
Kwa majina anaitwa Otmar Masawa, daktari wa tiba ya binadamu. Nafanya kazi na shirika linaloitwa Tanzania Health Promotion Support kwenye mradi wa Afya Hatua kama meneja mradi mkoa wa Tanga. Hali ya maambukizi Tanga kwa maana ya ushamiri au prevalence 5.9%. Kwa hiyo tumeona prevalence imeshuka kutoka asilimia 5.9 mpaka 2.9 kwa survey ya mwaka 2022. Sababisha ushamiri ukapungua, au yawezekana pia maambukizi mapya yalipungua, Ila idadi ya watu ikaongezeka, kwa hiyo ikafanya ile tunaita denominator kuwa kubwa na hivyo kufanya ushamiri kupungua. Kwa hiyo kupungua kwa ushamiri yaweza ikawa ni mafanikio au yanaweza kawa pia ni failure katika kutoa huduma bora kwa wale ambao tayari tumeugundua wanaishi na VVU. Of course, kwa maana ya mikakati ambayo sisi kwa kushirikiana na serikali tumeifanya kuhakikisha tunapunguza hasa maambukizi mapya, moja ni pamoja la kuhakikisha hawa wote wanaogundulika kuwa na VVU wanaendelea kupata huduma na kubaki kwenye huduma kwa kipindi chote ambacho wako hai. Kwa sasa hivi tiba pia inatumika kama prevention. Ukimpa mviu tiba ukafubaza virusi vya ukimwi vikawa chini kabisa, uwezekano wa kumwambukiza mtu mwingine unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hii pia ni kwa namna hiyo tiba inatumika kama kinga. Lakini pia tumekuwa tukihamasisha huduma za kinga nyingine. Kwanza kuna ugawaji wa kondom kwenye jamii kama kinga, lakini kwa wale ambao wanapimwa VVU na kukutwa wako HIV negative na wakatathminiwa wakakuta wako kwenye magrupu hatarishi, wanapewa kinga tiba kwa maana ya PrEP. Lakini zaidi elimu imeendelea kutolewa kwa kutumia vyanzo mbalimbali, kuna majarida, kuna vyombo vya habari.
Mimi kwa majina naitwa Jafet Daud, ni mfanyakazi wa taasisi ya Tanzania Health Promotion Support maarufu kama THPS, ni mshauri wa mradi wa Afya Hatua kwenye huduma za kinga, ambao huu ni mradi unaofadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia mfuko wa PEPFAR na wafadhili ambao wameaminiwa au agency ambao inatupatia sisi hizo fedha ni CDC. Kwa PEPFAR inapisha fedha CDC na CDC inatupatia sisi THPS kwa ajili ya kutekeleza mradi wa Afya Hatua kwenye mikoa minne ya Shinyanga, Kigoma, Pwani pamoja na mkoa wa Tanga, na tunasaidia kuongeza katika pale ambapo juhudi za serikali zimepungua, kuhakikisha huduma za tiba na matunzo pamoja na huduma za kinga zinatekelezwa kwa ubora na kwa kuwafikia walengwa wote katika haya maeneo ambayo tunafanya kazi. Mradi wetu wa Afya Hatua pamoja na huduma za tiba na matunzo ambao umepata fursa ya kuweza kujifunza na kuziona katika vituo tulivyotembelea, lakini pia tulikuwa tunatoa huduma ya dawa kinga au tunasaidia utoaji wa huduma ya dawa kinga katika vituo 350 ambavyo mradi huu una support kwa mikoa yote minne, na nitatolea tu mfano kwa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, mradi umeweza kutoa huduma ya dawa kinga kwa jumla ya wapokea huduma wapatao 7,885, na ambao kwa kipindi hicho hicho walioendelea na huduma ya dawa kinga wako takriban 9,000 ambao wameweza kupata huduma ya dawa kinga kwa hii kipindi cha Januari Machi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huduma ya dawa kinga hii ni ya muhimu, na dawa hii inatolewa tu kwa watu ambao wako katika hatari ya kuweza kuambukizwa VVU, na wao wenyewe wakishafika katika vituo vya kutolea huduma au kwa kuwafikia katika makazi yao, kwa maana ya kwenye jamii, mtoa huduma ataweza kuwafanyia tathmini ya kuona kama wanakidhi vigezo vya kuanzishiwa huduma ya dawa kinga. Kama nilivyosema hapo awali, huduma hii hutolewa kwa watu ambao hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi na inatolewa kwao kwa ajili ya lengo la kuwakinga ili wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokana na wao kuwa katika hatari hiyo. Na kwa mfano, unaweza ukawa una mpenzi wako, mke wako au mchumba ambaye yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na bado hajaweza kufubaza virusi vya ukimwi kwa maana ya kuwa chini ya nakala 50. Mwenza wako anaweza kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya na kuweza kutathminiwa kama anakidhi vigezo vya kuweza kuanzishiwa huduma ya dawa kinga. Na hivyo akianzishiwa huduma ya dawa kinga, pale atakapokuwa amekizi, basi hutaweza tena kuweza kumwambukiza na ataendelea kutumia hivyo mpaka pale wewe utakapoweza kufubaza. Na hii itasaidia mahusiano yenu au ndoa yenu kuendelea kushamiri na hata kutimiza malengo mliyokusudia, ikiwemo malengo pia ya kupata mtoto aliye salama na ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba elimu itolewe kwa watu kuweza kujua umuhimu wa uwepo wa huduma ya dawa kinga, na hii ni ukweli usiopingika kwamba mpaka sasa tuna takriban ya Watanzania 17% kati ya wale ambao wanakadiriwa kuwa wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi bado hawajaweza kujua hali yao.
Kwa lugha nyingine kwamba ni 83% tu ya Watanzania wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao wamekwisha kugundulika tayari na kwamba wanajua hali zao za maambukizi, na kati yao ambao wamekwisha kugundulika 98% tayari wameshaunganishwa kwenye huduma za tiba na matunzo. Na hii ni kutokana na utafiti uliofanyika hivi karibuni wa Tanzania HIV Impact Survey wa mwaka 2022 2023. Hata hivyo, pamoja na kuonekana kwamba bado kuna Watanzania wenzetu ambao hawajagundulika hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi, bado tunaona kwamba hata uelewa sasa kwa vijana ambao ndio tunaona bado kuna changamoto zaidi pia ya maambukizi mapya yanaendelea kujitokeza. Inaonekana maambukizi mapya kwa vijana yameongezeka kutoka 0.14% mwaka 2016-17 mpaka 0.33% mwaka 2022 2023. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maambukizi mapya miongoni mwa vijana hasa wa kike wa rika balehe na wanawake vijana wa miaka 15 hadi 24 unaona kwamba yameongezeka. Lakini pamoja na kuongezeka kwa maambukizi haya mapya, lakini pia tunaona kwa ujumla vijana wa miaka 15 hadi 24 bado wana changamoto ya uelewa juu ya uwepo wa huduma ya dawa kinga. Kwa mujibu wa utafiti au survey ya Tanzania Demographic Health Survey and Malaria Indicator Survey ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba uelewa wa uwepo wa dawa kinga kwa vijana wa miaka 15 hadi 24 ni 15% pekee. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huduma ipo, lakini watu hawajui kama hii huduma inapatikana. Ninyi ni shahidi, mmetembelea katika leo hospitali ya mkoa hapa wa Tanga, mmeona huduma hizi zikitolewa kule kwenye kliniki ya tiba na matunzo, lakini mmeona hapa kwenye huduma za mati ambao kuwapokea huduma wa huduma ambao ni waraibu, mmeona huduma mbalimbali zikiwemo huduma za dawa kinga zikitolewa. Kwa tunaomba mtusaidie, Watanzania bado wanaweza kutimiza ndoto zao, wasiachane, wasivuruge na kuvunja ndoa zao kwa sababu mmoja na maambukizi mwingine hana maambukizi. Wajue kwamba bado tuwakifika katika vituo ambao vya kutolea huduma za afya ambao viko katika maeneo yao ya karibu, wafike na kuweza kupata hii huduma. Kwa hiyo pamoja na hiyo ziko huduma nyingine nyingi ambazo THPS tunasapoti kwa kushirikiana na mamlaka za serikali. Kuna huduma ya Jipime, mmeshuhudia pale, mmeona huduma zikiendelea. Kwa hiyo kwa sasa wanaweza kujua vijana pamoja na watu wengine katika jamii kwamba huduma hizi zinapatikana na ni bure kabisa, zilipiwi. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mkitoka hapa na washauri muende pale mkapate ushauri na muweze kupata huduma. Na bahati nzuri tunachosema ni kwamba mtu anayegundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi ashauriwe mara moja na aweze kuunganishwa katika huduma za tiba na matunzo kwa haraka, kwa sababu kadri anavyoanza mapema ndivyo ambavyo inatusaidia sisi pia katika kumpatia huduma kwa wakati, lakini pia itatuwezesha kuweza kuboresha afya yake kwa kuhakikisha kwamba anatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa wakati na anafubaza, na inasaidia kukinga jamii nyingine, kwa sababu yeye akifubaza katika kile kiwango ambacho tunakieleza kitaalamu, ambao itafikia wakati kwa kwamba hataweza kumwambukiza mtu mwingine kwa sababu ameshafubaza kwa kiwango ambao kinakubalika kitaalamu.
Naitwa Dr. Elisei Emil Magiri, ni daktari mchaji wa CTC ya hapa hospitali ya mkoa wa Tanga, Tanga RRH. CTC ni Center for Care and Treatment ya kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni kituo cha kutoa huduma ya tiba na matunzo. Kituo chetu kina wateja kwa sasa hivi tuna almost wateja 3475, ambao katika hao 32% ni akina baba, jinsia ya kiume, na 68% ni jinsia ya kike. Utoaji wa huduma kwenye kituo chetu kuna huduma kuu za aina mbili. Kuna huduma za kinga na huduma tiba, ambazo katika huduma kinga ni ile huduma ambayo tunatoa kwa ajili ya kukinga wateja wetu wasipate maambukizi, au wateja wetu ambao wamepata maambukizi wasiendelee kupata madhara mengine ya ziada. Lakini huduma ya tiba ni kutibu magonjwa ambayo yanajitokeza kwa wateja wetu, tunaita magonjwa nyemelezi ama magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanawapata wagonjwa wetu, basi tunawapa huduma hii tunaita huduma tiba. Kundi tunaita kundi hatarishi Kundi hatarishi kwa maana limeingia kwenye mazingira hatarishi kama hivyo wanaosema labda pengine kubakwa, au limeingia hatarishi bahati mbaya kwa mazingira ambayo hakuyategemea. Kundi hili linasaidiwa kwanza kwa kupewa tiba ya kuzuia. Tunawapa, akija kwetu tiba muhimu inaanzishwa hasa baada ya kumpima kwamba huyo mtu kabla ya tukio hili, je, alikuwa ni mzima? Kwa hiyo lazima apimwe, atambulikane kwamba licha ya kupata tukio lililompata, je, ana virusi au hana? Kama hana virusi, anapewa tiba maalumu ambayo inazuia uwezekano wa kuendelea kupata mwendelezo wa virusi kwenye mwili wake. Hii ni tiba maalum ambayo tunaitoa kwa muda wa mwezi mmoja. Na kundi hili hii tiba tunaita PEP, yani ni prophylaxis ambayo tunaitoa kumkinga mtu ambaye amekumbana na mazingira hatarishi.